Nataka niwahakikishieni TANESCO, hamtalala usingizi mpaka wananchi wamepata umeme. Kama hamtafikiri, tutawasaidia kufikiri, na kama tutawasaidia kufikiri, sisi tutatumia kila aina ya nguvu ya kulinda uhalali wetu kwa wananchi kwa kuwapelekea umeme. Ni kweli yako matatizo, ni kweli. Ni kweli yako matatizo yako nje ya uwezo wenu, ni kweli. Lakini yako matatizo yako ndani ya uwezo wenu. TANESCO nimewaambia jana na narudia kuambia, kaa tu mkurugenzi. Kama kweli 65% ya umeme wa nchi hii ni wa gesi, na gesi haitoki mahali kwingine, inatoka Mtwara na Lindi. Kwenye kituo chetu cha gesi hapa kuna mashine imeharibika miaka miwili haijatengenezwa. Ukiwauliza TANESCO wanakuambia taratibu za manunuzi. Lakini pili, TANESCO mmechukua mamlaka yote mikoani, mmejirundikia makao makuu, hamna mnachofanya. Unit ya manunuzi pale TANESCO, mjiangalie sana. Na kuja huko. Hatuwezi kwani wananchi wanalia umeme, sisi eti tumejificha kwenye neno linaitwa taratibu za manunuzi. Good 2 years. Mkurugenzi, ninafurahi kwamba uko hapa. Nataka tufanye juu chini ili jambo la umeme hata kabla ya Mwalimu Nyerere kuingia. Maana sasa hivi issue tunasubiri bwawa la Mwalimu Nyerere. Mimi nataka hapa tumalizane na hawa watu mapema. Na sasa kwa sababu hiyo tutaiangalia upya management ya TANESCO. Tutafute watu ambao wanajua ukubwa wa tatizo, watu ambao inawauma. Ni kweli wanafanya kazi nzuri sana, lakini wale wachache wanaowarudisha nyuma, jiangalieni kabla sijaja mimi. Jipitieni, pitisheni macho, muangaliane namna mnavyoishi. Nilichokiona Mtwara inawezekana ni sampuli tu ya hali halisi ya nchi nzima. Natamani TANESCO iwe kimbilio la watu.
Inawezekana huku tuna siasa zetu na vyama vyetu, kila mtu abaki na chama chake, lakini kwenye maendeleo tuungane. Akifanya vizuri wa CCM, nyewe wa upinzani muungeni mkono, mseme wewe unafanya vizuri na muwe mfano. Kwa mfano Mama Samia anafanya kazi nzuri, hata wa upinzani mkisema anafanya kazi nzuri si dhambi. Sisi tunakuwa mfano, tunamtaja Samia hapa tukijua ni wa chama kingine, lakini kwa habari ya maendeleo tunasema anafanya kazi nzuri. Tuna nchi ya kujenga, tuna mkoa wa kujenga, tuna kata ya kujenga, tuna vijiji vya kujenga. Rais Samia ametaka tuungane kama taifa. Ameruhusu mikutano, watu wafanye mikutano. Wa chama cha siasa aseme ya kwake, lakini tuache siasa za matusi na kudhalilishana na maneno ya kukebehiana, kwa sababu mwisho wa siku hatuwaunganishi wananchi, tunawagawanya wananchi. Angalieni mabilioni yaliyomwagwa kwenye mkoa huu wa Mtwara, bilioni 170 za kupeleka umeme, na REA ni wakala wa nishati vijijini. Mama amesema hapana, pamoja na kwamba Mtwara ni mjini, kuna maeneo yanafanana na ukijijini, na wao wapelekewe kwa gharama za vijijini. Ndio maana tumezindua mradi huu hapa leo. Tunataka kila mtu apate umeme, kila mtu aone umeme, shule zetu ziunganishwe na umeme, na hili litawezekana kama mtatupa ushirikiano watu wa Mtwara. Tumewakubaliana na watu wa REA, tutafanya tathmini ya kila mkandarasi. Kama hufanyi vizuri, tutasitisha mkataba, tutafute mtu mwingine. Nimeambiwa hapa mna shule za sekondari mbili, kwanza zipelekewe umeme, lakini kama waziri wa nishati ninataka nione hao watoto na wao wanajifunza kompyuta, wajue kuwasha kompyuta. Kwa hiyo hii shule moja tafuteni kompyuta 5 ya sekondari na ile nyingine kompyuta 5, waanzishe kompyuta lab, watoto waanze kujifunza mambo ya digitali.